Mtawapata hawa watakwenda wenyewe. Wengine wafuate njoo nyuma. Sogea huku. Na wenyewe sogea. Hapo. Pole pole. Waje hao, waje wengine. Kikundi kingine kije.
Okay.
Wakubwa, wakubwa, wakubwa. Hapa mtakuwa mnaendelea kwa eneo paredi yangu. Watu wanakuja hapa. Sawa sawa. Yes. Sawa.
ADF si kikundi kikubwa sana, lakini ni mbinu tu za mapigano, kwa sababu wao wako kwa mapigano zaidi na sisi tuko kwa kulinda amani zaidi. Sasa majukumu ya kulinda amani na majukumu ya kupigana yanatofautiana kidogo, lakini kadri unavyolinda amani lazima utegemee lolote, na bahati mbaya ni kwamba wenzetu wamestukizwa kwa kipindi kibaya, ndio maana tumepata hayo maafa. Matukio kama haya ni sehemu ya mapambano yenyewe. Sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, na kama wanachama wa Umoja wa Mataifa tuna wajibu huo kutimiza majukumu ya Umoja wa Mataifa, na hili ni moja ya jukumu la Umoja wa Mataifa, na sisi kama wanachama tunawajibika kufanya hivyo. Sasa hizi hali zao zinaendelea vizuri. Kuna wale ambao wako ndani ya DRC, wengine wako Goma, wengine hali zao ambao ni mbaya zaidi wamepelekwa Kinshasa, wengine wamepelekwa Uganda ambao hali zao sio nzuri sana. Kwa ujumla mpaka sasa tunaletewa taarifa kwamba wanaendelea vizuri.
Tumekuwa Kongo miaka mingi na tumekuwa salama, na madhumuni ya kwenda kule kwa kweli ni kuweka ulinzi, kuendelea kulinda amani iliyopo. Na haya ni matokeo ambayo huwa yanatokea mara moja moja katika operation mission kama hizi. Kwa hivyo tumesikitika kwa